Ni wazi kwamba imekuwa changamoto kwa wafanyabiashara wengi kurusha matangazo kwa kutumia Meta Ads Manager. Video hii nitaenda kuonyesha namna rahisi ya kufanya tangazo kwa kutumia Meta Ads Manager. Na tangazo la leo specifically landing page yake ni WhatsApp. Yani ni tangazo ambalo watu wanakuja kwenye group la WhatsApp. Tunarusha tangazo ili mradi tupate watu wa kujiunga kwenye group la WhatsApp. Na hii ndo namna ya kurusha tangazo kama ninavyokuonyesha. Okay, naingia kwenye Meta Ads Manager, then nachagua account. Account natumia hii Zuhura Ali. Baada hapo natengeneza new campaign ambao hapa nachagua goal, objective. Objective yani ni goal, lengo la mimi kutangaza ni nini? Lengo ni kupata traffic nyingi kwa sababu ni tunaweka link. Kama ulivyoona hapo, traffic good for link, na tunaweka link ya group yetu la WhatsApp ili mradi tupate watu wengi wa kujiunga kwenye group la WhatsApp, tupate members wengi. Sasa hapa naenda na edit budget, nitaweka $2 per daily, yani $2 kwa siku. Then next kwenye ad set nitaenda kuchagua conversion. Conversion nitaweka website badala ya messenger, kwa sababu website itanipa ruhusa ya kuweka link ambao nitaweka link ya group langu la WhatsApp. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye schedule, nataka tangazo langu nirushe siku 7 na leo ni tarehe 23, kwa hiyo siku 7 itaruka mpaka tarehe 30. Kwa hiyo na set end date ambayo itakuwa tarehe 30. Okay, narudi mpaka tarehe 30 March. Then baada ya hapo sasa naenda kwenye audience. Audience ndo kipengele muhimu sana kwa sababu audience ndo watu ambao wataona tangazo lako. Sasa na set umri ambao litakuwa na, yani ni ambao ni audience kwa hili tangazo, ni hadhira kwa hili tangazo, watu ambao nawalenga kwenye hili tangazo. Tangazo ni la michezo ya upatu. Kwa hiyo nimeweka minimum age 20 kwa sababu hao ni kidogo ni vijana ambao washaanza kutengeneza hela, kwa hiyo watakuwa interested na masuala ya upatu au michezo ya hela. Then next ni kwenye ad name na identity, nita edit identity. Identity taacha hii page ambayo ni Divab Attire. Then nakuja kwenye creative. Creative sasa hapa ndo naweza kaseti media, kaseti na caption na nini. Then nakuja nachagua image. Image nitatumia hii kuinuana kiuchumi kwa michezo ya upatu kuanzia shilingi 2000 tu. Nitatumia hii poster. Unaweza ukaja hapa kwenye ads image ambapo hapa unaona zile picha zote ambazo ulishazitumia kwenye matangazo yako. Ukija hapa kwenye Instagram, ila hii haijakuwa connected, ungeona media zako za kwenye Instagram, zile picha ambazo zipo kwenye Instagram yako. Kwa hiyo pia unaweza ukazitumia kurushia tangazo kwenye Ads Manager. Na hapo kwenye page image ni ambazo zipo kwenye page yangu. Mimi nitatumia hii, kwa hiyo nitabonyeza done. Done. Then headline ndo kichwa cha habari. Ngoja nirudi tena kwenye add creative. Headline ni kichwa cha habari, nitaandika hapa kichwa cha habari changu kuinuana kiuchumi, kwa sababu posta yangu ni kuinuana kiuchumi. Posta yangu kama unavyoiona kichwa cha habari chake kinasema kuinuana kiuchumi. Kwa hiyo headline yangu itasomeka kuinuana kiuchumi. Kitu kingine, ukiwa unarusha tangazo kwa kutumia Ads Manager, hakikisha kwamba unaandaa caption yako kabisa. Mimi hapa caption yangu ishaiandaa hii hapa na ipaste, kwa sababu hii primary text ya hapa ina layout yake ni ndogo, yani huwezi ukaandika kitu na ambacho ukaweza ukakisoma, yani ikaonekana hapo moja kwa moja mpaka uende kwenye preview ad. Kwa hiyo kwenye kuedit kidogo inaweza ikawa changamoto kwako. Kwa hiyo andaa caption mapema, kija upo na paste. Na kwenye website hapa nitaweka link ya WhatsApp group. Nasoma, ngoja niangalie hii caption yangu kama kuna mahali ambapo nimekosea, ila mimi naona ipo sawa. Ona, unaona layout yake yani haija imekaa ulalo, yakaa wima hivi uweze kuisoma yote.
Link ya group yangu ya WhatsApp ipo wapi? Hii hapa. Then narusha ili tangazo. Video hii imeletwa kwako kwa udhamini wa Diva Hub Attire ambao wanajihusisha na masuala ya michezo pamoja na bidhaa za kike, kwa mfano madela, vijola na kadhalika. Okay, sasa hapa kwenye action button nachagua button ambayo itakuwa itasomeka pale kwenye tangazo ambao mteja ndo ataclick sasa hiyo button, then baada hapo ndo atakuja kwenye group la WhatsApp, yani ile button ndo itamleta kwenye group la WhatsApp. Kwa sababu unaweza ukachagua learn more kama ni unamdirect mtu kwenye page, unaweza ukachagua download kama ni faili ambalo unataka watu wa download, watch more kwa mfano ni video. Unaweza ukachagua get offer kwa mfano una promote offer, ambao pia unaweza ukachagua send message wale wa ndugu zangu wa WhatsApp wale. Ila hii nachagua donate now kwa sababu ni kama title inavyosomeka, kuinuana kiuchumi, na hii ni michezo ya upato. Then naangalia preview, tangazo langu litaonekanaje. Ina loading. Preview waga ina load sometime, na pia inasumbuaga, inaweza isitokee kabisa, lakini kitu cha kukifahamu, ela ya ad preview unaweza ukaignore, lakini ela tofauti na ad preview ndo zinakuwa ni danger sana, lazima uende ukafix. Kwa hiyo sasa hapo mimi hiyo hela ya ad preview nitaiacha. Naona imeshindwa ku preview my ad. Then baada ya hapo na review. Review maana yake ndo naangalia, yani nakagua kwamba kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho hakipo sawa na nakibadilisha. Preview hii mara nyingi huwaga inasumbua ukitumia mobile app, lakini ukitumia kwenye desktop mara nyingi huwaga inaenda tu vizuri. Kwa hiyo kama ni una laptop, na kushauri ni vyema ukarushia tangazo kwa kutumia laptop kuliko kwenye simu. Ya tusubiri tuone kama ad preview itaonekana. Usisahau kusubscribe video hii kama wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara. Kwenye channel hii tunaongelea kuhusiana na matangazo na namna ya kuliteka soko kwa kutumia marketing strategy mbalimbali. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kulike pia kama umependezwa na video hii, na kama una swali lolote unaweza ukaandika hapo chini kwenye comment. Bana, hadi preview leo imekuwa changamoto kwa kweli,
You got it.
kwa sababu kila kitu nimeseti fresh, mimi na publish tangazo isha hadi preview ye kutuzingua. Na publish campaign, campaign published. Okay, ukisha publish campaign moja kwa moja inakuwa inaenda kwenye review. In review itakuandikia in review hapa. Mpa sioni tangazo langu, ngoja ni refresh. Sometime waga apps hizi zinakuwa zina lags a lot, kwa hiyo ukiona unapata changamoto kama hivyo una refresh. Ili hapa tangazo letu limeandikwa in review. Sasa in review maana yake ni nini? In review maana yake tangazo lako lisharuka, ila lipo katika ukaguzi, wanalikagua kama limekizi vigezo na masharti yao. Na vigezo na masharti yao ni very simple, kwamba tangazo lako lisiwe tangazo la uchochezi, lisiwe tangazo ambalo linatia kinyaa, lisiwe la violence, labda mtu seme kachinjwa na nini, lisiwe la madawa ya kulevya, lisiwe la picha za utupu, lisiwe la masuala ya kisiasa, japokuwa masuala ya kisiasa kuna special category yake. Okay, kwa hiyo watakagua kuangalia kama inakidhi vigezo. Na kitu chingine kwamba tangazo lako lisihusiane na brands kubwa kubwa, kwa sababu brands kubwa kubwa zinajitangaza zenyewe. Hutakiwi kurusha tangazo ambalo lina brand kubwa, yani la brand kubwa kubwa hizi, kwa mfano Gucci na nini. Okay. Lakini sio kila brand ambao hairuhusu kwamba usitangaze.
bidhaa zao, inategemea brand na brand. Kwa hiyo sasa hapa baada ya preview, ili review linakuwa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo baada ya masaa 24 tangazo letu litaanza kutembea kwa audience. Na naposema ndani ya masaa 24 namaanisha inaweza ikawa hata baadaye hata dakika 10, lakini haitozidi masaa 24. Kwa hiyo inaweza ikawa saa la kwanza, la pili, la tatu and so on. Asante kwa kutazama video hii, nikutakie biashara njema.